Naye kile ambacho kinaendelea kwenye soka letu. Huyu hapa Saleh, mambo vipi boss?
Ah, safi ndugu yangu Ali, mambo kwema ndugu yangu.
Watu kwema? Bana, tumeona kocha ameondoka, stories zimeendelea kuwa nyingi sana, kocha hivi kocha vile, story ambayo inazua taharuki mara nyingi vilabu vyetu vikiwatoa waajiri wa watu, naambiwa wana matatizo ya kifamilia alafu hawarudi. Wengi wakiwa wanaunganisha doti kocha na Chama, ndio sababu ya kocha ikawa ndio mlango wake wa kuondoka.
Unajua kuna sisi wabongo tunapenda kudiscuss vitu vya ovyo ovyo, vitu ambavyo saa zingine hata havina msingi. Nafikiri discussion ya kocha kwamba ameondoka na hakurudi, nafikiri hakurudi ndo discussion. Sasa tusubiri kama atakapokuwa hajarudi, basi tunaweza tukaanza kuidiscuss, lakini kama klabu imetoa ruksa kwa mwajiri wake na ana matatizo ya kifamilia, watu wanataka waanze tuhadithiwe matatizo ya kifamilia ni nini, labda mama yake ni mgonjwa au si nani anaumwa au nini, ushaambiwa na matatizo ya kifamilia na amekwenda, basi nafikiri tusubiri atakapokuwa hajarudi, sasa ndio tunaweza tukawahoji Simba. Lakini kocha akitofautiana na Chama ndio anaondoka. Umewahi kuona wapi eti mcheni kocha anatofautiana na mchezaji alafu anaondoka? Umewahi kusikia wapi hiyo? Labda tungesikia mchezaji amesema mimi kocha anipendi afu akaamua kuondoka. Mchezaji akitofautiana uongozi, tumeona Faisal Salum na Yanga, au uongozi ukitofautiana na kocha, kocha pia anaweza kaondoka. Ndio namna hiyo. Kwa hiyo ni hoja ambazo nafikiri zinabumbwa na watu ambao nafikiri kwangu mimi naona kama wanaweza kawa hawana furaha labda na mwendo wa Simba unawakera. Wanaweza kawa ndani ya Simba, wapinzani wa Simba, lakini nafikiri hakuna kitu kikubwa cha msingi sana cha kujadili hapa.
Watu wanamfananisha kocha Robertinho na ulikuwa unamuita mstaafu Zaran Maki. Kuna tofauti gani kati ya Zaran Maki na kocha Robertinho?
Robertinho utofauti wake unajieleza. Ni kocha ambaye alikuwa anaifundisha timu kama Vipers, si kubwa kama Simba, si maarufu kama Simba, si timu maarufu sana Uganda kwa maana ya ukongwe, lakini imefanikiwa kucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa, na moja ya njia walipita ni kuifunga TP Mazembe, na sisi sote tunaijua. Usije ukasema TP Mazembe sasa hivi ni wabovu, lakini mbona sisi hatuwafungi, si ndio? Wao wamekwenda kuwafunga kwao huku, wamekwenda kule kushinda, wamefanya vizuri, wamesonga mbele. Kwa hiyo ni kocha ambaye ameonyesha kuna kitu alichonacho, kwamba ana kitu kinaweza kikaisaidia Simba, na amekuja Simba sasa hivi ana mechi mbili za ligi, timu yake haijua katika mwendo mzuri kwa maana ya uchezaji, lakini amekusanya pointi 6. Kwa hiyo tunaamini baadaye anaweza kafanya vizuri zaidi, na mara nyingi nimekuwa nikiwaambia hata mchezaji akija mpya mpeni muda kidogo, kocha akija mpya mpeni muda kidogo, kwa sababu filosofi yake inaweza kawa tofauti na aliyokuwa nayo Mgunda. Sasa anaanza kuingiza mifumo yake taratibu ili kutengeneza kile alichonacho. Kwa hiyo uvumilivu unatakiwa. Kwa hiyo Robertinho ni kocha mzuri, mimi ninaamini, lakini anahitaji muda. Hawezi akaanza kuonyesha alichonacho ndani ya siku mbili tatu, kwa sababu kile alichonacho yeye lazima akiingize kwa wengine ili waweze kukitumia kwa ajili ya kuinufaisha klabu yao.
Watu hawaoni lile boli likiwa linatembea, lakini pia amezua maswali mengi baada ya kuwa anavutiwa sana na wachezaji wenye kasi na wenye uwezo wa kupressing ikiwemo Kibu Denis. Hii inazua taharuki kwa mashabiki wengi. Kwako ikoje?
Kwangu mimi naendelea kusubiri kuona anaingiza mifumo yake. Mimi mwenyewe napenda soka la kutembea kwa spidi. Moja ya kitu alichokuwa nakosa Simba ni spidi, lakini kama unakumbuka Simba walibadilika baada ya kuja Saido Ntibazonkiza. Alipokuja Ntibazonkiza, kama unakumbuka, Simba walicheza vizuri sana wakaongeza spidi sana kwa sababu ya uchezaji wa Ntibazonkiza. Kwa kama na kocha huyu akija naye akaongeza hiyo spidi, Simba itasumbua sana, kwa sababu Simba they can pass the ball, wanakuwa na accuracy kubwa kwenye passing. Lakini sasa kama unacheza taratibu taratibu, haumfanyi mpinzani akawa na wasiwasi, kwa sababu wakati mwingine hata kwenye counter attack unazofanya kwa spidi kubwa unamchanganya naweza nikasema mpinzani. Lakini counter attacks unavyozifanya taratibu sana, unampa nafasi ya kurudi kujipanga na kuifanya inakuwa tena sio counter attack ambayo ina madhara sana. Kwa hiyo wampe muda, narudia, aweze kuingiza. Kama anawaamini hao wachezaji na anaweza kuwabadilisha wakafanya vizuri, basi ni vizuri zaidi. Na bahati nzuri Simba wamemuongezea wachezaji kwenye defense, kwa maana ya midfield wamemuongezea Sawadogo, kwenye ushambulizi kwa nalalamika center forward wamemuongezea Baleke. Kwa hiyo Simba sasa hivi center forward tu wanaye Baleke, wana Boko, wana Kiombo, si ndio? Lakini bado kuna option pale, bado Kibu anaweza akacheza. Kwa hiyo ana watu kama wanne au zaidi hapa anaweza akawatumia pale. Kwa hiyo kocha kwanza amebahatika kuwa na timu ambayo ina wachezaji wazuri. Kwa hiyo ni kazi kwake sasa kutuonyesha hicho ambacho alichonacho.
Bahati nzuri wakati anaanza mpaka itakapoanza kwenye mambo ya nini kwenye ligi ya mabingwa, maana ya Champions League, atakuwa ameshaanza kuona timu yake inafanya nini na itakuwa advantage kwake. Huenda akayumba huko kwenye ligi kidogo, tunatarajia kuona akifanya vizuri zaidi pia kwenye Champions League.
Juan Baleke, mchezo wa kwanza anafunga, amecheza takriban dakika 75 hadi 80. Unamzungumziaje Juan Baleke?
Nikimzungumzia Baleke nayemjua kutoka DRC, ni mchezaji mzuri, mshambuliaji hatari, lakini bahati nzuri amekuja, ameingia na kufunga. Kwa mchezaji akianza hivyo inamtengenezea confidence, lakini mshambuliaji ambaye pia hawapi nafasi mabeki wakapumua. Ni mzuri wakati Simba haina mpira, kwa maana anakaba, anawapa pressure mabeki, hawapi nafasi ya kucheza, lakini ni mzuri timu yake inapokuwa ina mpira, kwa maana nimemwona is good in positioning, sehemu anazosimama, ile mikimbio yake pale mbele, kwa maana ya kujaribu kuitoa defense kushoto, kulia, kuhama, kupata nafasi ya kupokea mpira. Lakini nimemwona sio mshambuliaji ambaye anataka kufunga tu bila kucheza na wenzake pale mbele. Kwa hiyo naamini atakapozoeana vizuri na wachezaji wengine wa Simba, kina Chama, Saido na wengine, naamini atawapa faida Simba. Haiwezekani amefanya vizuri akiwa na TP Mazembe alafu akashindwa kufanya vizuri akiwa na Simba, wakati unaweza kusema ubora wa wachezaji unaweza kuwa unafanana, au saa zingine Simba kwa na wachezaji wazuri zaidi kuliko TP Mazembe kwa kipindi hiki. Kwa hiyo naamini hata Baleke kwenye swala la muda tukimpa zaidi, baadaye ataweza kufanya vizuri zaidi, kwa sababu ana advantage ya kuwa unapokuwa kwenye timu na mtu kama Chama afu na mtu kama Saido kwa wakati mmoja, tayari inakupa advantage ya kufanya vizuri.
Lakini ameonekana si asimami kwenye eneo lake la striker, amekuwa ni mtu ambaye anakimbia sana. Wengi wanamfananisha kama mchezaji ambaye anaweza kutokea pembeni kama design ya winga.
Mimi unajua hata wakati anawafunga Simba bao hapa, kama umeona, alikuwa ni mchezaji ambaye hatulii sehemu moja. Type, kila mtu anakuwa na type yake. Uchague kusimama kulingana na timu inavyocheza, lakini unaweza ukachagua kuondoka kwa sababu ana ile ability ya kudribble na kuingia na mpira ndani. Kwa hiyo kwa Simba naweza nikasema ni advantage pia. Maana kuna siku nyingine kocha anaweza kumtumia kama second striker afa akaweka labda mtu Boko. Kwa Boko akaanza kama first striker, second striker akawa Baleke, afu bado wakacheza vizuri zaidi. Au siku nyingine Baleke akakaa juu, chini yake akakaa Saido na wakacheza vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi namuona ni mchezaji ambaye anaweza kaiofa Simba vitu vingi kwa wakati mmoja kuliko kwa na ile striker ambaye ni striker mgumu yule, akisimama pale amesimama, ukimtoa pembeni kazi imeisha. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Baleke atafanya vizuri kuwa msaada kwa Simba, aidha kwa yeye kufunga au kuisababishia Simba kufunga mabao.
Simba ana kucheza cha kirafiki dhidi ya Al Hilal. Al Hilal ambao wanarejea tena Tanzania, mchezo wao mwisho kuja Tanzania waliweza kuwafunga Yanga, wanarejea tena. Faida ya Simba kucheza mchezo wa kirafiki ambao unafanana na klasi ya Champions League, nini wanaenda kukipata?
Simba wanapata advantage ya kujipima vizuri zaidi kwa sababu Al Hilal sasa ndio ni level ambao wanacheza wao, na Al Hilal pia watafaidika kwa sababu watacheza na Simba, lakini kabla watacheza na Namungo na Azam, kuona wao watatoka wamejiandaa vizuri, kuona wamepata mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo Simba watafaidika kucheza na hiyo mechi ya kirafiki na Al Hilal. Ingawa watakuwa wanajua watakuwa wameingia kwenye, naweza kama nikasema kama mzigo kidogo. Wametoka kucheza mechi mbili za kimataifa Dubai, wameamua kujiongezea na hii, lakini naamini bado itakuwa ni msaada mkubwa wao. Nilitamani sana kuona Al Hilal pia wakicheza na Yanga, kwa sababu Yanga ni timu nyingine ya Tanzania ambayo inatuwakilisha kwenye michuano ya kimataifa. Kucheza na Al Hilal kwa wakati mwingine ingekuwa ni nafasi, lakini inawezekana hali masuala ya uhusiano, kwa sababu Simba ndo ana arrange hizo mechi na wao wameona timu gani wanazihitaji, au inawezekana mapendekezo ya Al Hilal wenyewe, huenda waliona kucheza mechi mbili na timu ngumu zote ingekuwa ni vigumu zaidi kwao, kwa sababu wanaamini Simba na Yanga ndio timu kubwa za hapa. Kwa hiyo wao labda walichagua nafuu nafuu afu ngumu, au nafuu kidogo nafuu zaidi ngumu, au wenyewe wanaweza kuwa wamechagua. Kwa hiyo itakuwa ni faida nzuri kwa Simba, lakini faida pia kwa Al Hilal wenyewe.
Simba wamekuwa na utaratibu huo, tunaona kila mwaka wanakuwa na mechi za kirafiki za international. Unadhani utaratibu huu una approve Simba kufanya vizuri zaidi na kujenga kwenye
Unawasaidia kwa sababu pia unapocheza na timu kama hiyo mnakuza mahusiano pia. Kucheza na timu kama kuna advantage ya kuona saa zingine mchezaji au kuna advantage ya kuwatangaza wachezaji kwenye timu yenu, baadaye mkafanya biashara ya fedha kubwa, kwa sababu Al Hilal ni moja ya timu tajiri Afrika. Hii inasaidia sana pia kuwaongezea confidence wachezaji wako, kwa sababu wanapocheza na timu kubwa kwenye mechi za kirafiki wanakuwa wako tayari kucheza na timu kubwa kwenye mechi za kimashindano. Kwa hiyo Simba wanafanya jambo zuri sana ambao naamini na klabu nyingine wasijisikie vibaya kuona haya kuliiga, kwa sababu unapoiga vitu vizuri inakuwa ni kwa faida pia ya kwako na kwa mpira wa timu yako, klabu yako na kwa taifa zima la Tanzania.
Jana usiku kuna stories zilikuwa zinaenda kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kocha Nasreddine Nabi kutakiwa Saudi Arabia. Na muda wote inasemekana kwamba anaweza akaondoka. Hizi stories zikoje na kama umezisikia unaweza ukawashare na mtazamaji sasa hivi?
Nimesikia na mimi nimesikia kama ulivyosikia, lakini kwa sababu sio official, hatujasikia klabu ya Saudi Arabia, hatujamsikia Nabi akisema anavunja mkataba na Yanga. Labda ni stories za kuzisubiri, lakini ungeniambia ni washauri Yanga, sio wakati mzuri Nabi kuondoka kama itatokea hivyo ikawa kweli. Nabi ni kocha ambaye sasa hivi anapaswa kwenda na Yanga kwenye hii michuano ya kimataifa, kwa sababu kuingiza kocha mpya, umeona hata Simba toka ameingia Robertinho, stori zimekuwa nyingi, mara timu haichezi, mara kadhalika kadha wa kadha, kwa sababu kocha ni mpya, na kocha kwa sababu kama kiongozi lazima kunakuwa kuna mtikisiko. Kwa hiyo Yanga wasiruhusu mtikisiko utokee sasa hivi. Sasa hivi ni kipindi cha Yanga kufanya mambo yao, kuhakikisha Nabi yupo pale. Angalau baada ya michuano ya kimataifa sasa ndio wataangalia kama wanaweza wakamwachia. Lakini sasa hivi katikati ya msimu wakiwa wanaenda kupambana kuchukua ubingwa na wakiwa na robo finali za michuano ya kombe la shirikisho, naweza nikasema sio wakati mzuri wa kukubali kumwachia Nabi aondoke kama itatokea kweli anatakiwa.
Rafiki yako Mburundi Bigirimana story inasema kwamba ameondolewa kwenye kikosi cha Yanga, kwa hiyo atakuwa tu analipwa mshahara lakini hatocheza kwenye mashindano yoyote. Umelipokeaje hili licha kuwa aligoma kuvunjiwa mkataba?
Nimenipokea hili kwanza kwa kujipongeza, kwa sababu mimi nilikuwa ni kati ya watu nilieleza hofu yangu kuhusiana na Bigirimana kwamba yeye mchezaji ametoka Premier League, sifa zilikuwa nyingi, vipi anakuja kucheza Yanga? Kwa sababu tarajia labda nimuone anacheza timu labda za Saudi Arabia au anacheza Morocco, lakini amekuja Yanga. Nilikuwa na hofu, lakini nimekuja kumuona kiwango chake. Hata Zawadi Mauya ni bora, lakini inawezekana aliletwa kama sehemu ya kampeni. Na mimi nimekuwa nikijiuliza Yanga hizi fedha wanazozitumia nani anazitoa? Sababu hizi fedha inawezekana ni fedha za klabu, na kwa nini zinatumika vibaya kuleta wachezaji ambao baada ya muda mfupi tu wanaanza kumlipa? Kwa sababu kama kumlipa lazima watakuwa wanamlipa mamilioni ya fedha, lakini kama hawamlipi wametoa fedha kwa kitu ambacho hakikuwa kina msaada wote kwenye klabu. Na sio wakati wanamsajili tulizungumza wote, hatukuwa tunaamini kama kweli Yanga walikuwa wanahitaji midfield wa ulinzi baada ya kuwa na Aucho Bangala kama option, lakini bado walikuwa na Zawadi Mauya pale. Kwa hiyo tulikuwa tunajiuliza Sure Boy pia angeweza kucheza pale. Sasa hivi kuna Mudatili. Unaona sasa hata Mudatili anakuja anacheza. Mchezaji wa Premier League ametoka Premier League, mbwembwe zilikuwa nyingi. Kwa hiyo kweli ni mambo mimi naona sio sawa sawa. Na viongozi wakati mwingine wawe wa kweli, wasajili wachezaji kwa faida za club na isiwe kwa faida zao wao binafsi. Kwa hiyo Bigirimana alichokionyesha ndio kilikuwa anastahili kuionyesha Yanga. Hata hivyo anakataa asiachwe, ana haki kwa sababu yeye anakuwa na malengo yake, lakini kwa Yanga anakuwa hana msaada. Kwa hiyo tujifunze tena vitu kama hivi, nafikiri sio vizuri kwa klabu. Bigirimana anakwenda, lakini ukiangalia tulikuwa na issue pia ya Kambole ndani ya Yanga, na ilikuwa hivyo, mara kasatwe kwa mkopo, mara hayupo, mara si. Kumekuwa kuna mambo ambayo nafikiri wanachama na mashabiki wa Yanga hawawezi wakayasema sasa hivi kwa sababu timu inashinda, lakini baadaye wakianza kuyahoji hayo wakawa wameyapangilia, ninaamini italeta shida sana. Kwa hiyo tujifunze kupitia la Bigirimana, tujifunze kupitia la Kambole. Na hata upande wa Simba tuliona kuwa kuna issue ya Okwa. Na mchezaji mwingine mimi ambaye sikumkubali toka na kwenda Simba nikasema wazi alikuwa ni Akpan, na yeye imeenda imetokea hali kadhalika hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna mambo ya kujifunza hapa kwa viongozi wakaangalia kuhusiana na hawa wachezaji wanaokuwa wanawasajili. Kweli wanawasajili wachezaji kwa ajili ya faida ya timu au inakuwa ni faida kwa ajili ya viongozi wao wenyewe?
Musonda amecheza michezo yake miwili, mchezo mmoja anaingia kutokea benchi, mchezo wa pili Mwalimu Nabi anamwanzisha, lakini bahati mbaya ama bahati nzuri ameshindwa kufunga. Kwako unamzungumziaje ama unamchambuaje Kennedy Musonda?
Mimi nasema tumpe muda. Nafikiri baada ya mechi 5 hivi tunaweza tukaanza sasa kumjadili, sababu ndio hivyo ameingia. Na nikwambie ukweli, hizi Yanga na Simba ni kubwa sana. Mchezaji unaweza kumwona ametoka Zambia kule kwenye timu yake Star, lakini akija Yanga hapa anatetemeka naye, namna mashabiki wanavyompokea, mashabiki wanavyopiga kelele, mashabiki wanavyozozana au wanabishana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nafikiri kuna jambo ambalo tunaweza tukasema hivi, tumpe muda mechi 5 angalau kwanza, tuanze kuangalia mwendo wake ukoje, sababu kama tutaanza tu kuwa tunalalamika sasa hivi, nafikiri tutakuwa hatujamtendea haki. Aziz Ki alikuja bwana, watu wakawa wanasema hafahamini, kwa wanasema tumpe muda, lakini mmeona kuna mabao ambayo anayafunga yanaonyesha kabisa ni mchezaji anaujua mpira taratibu, na yeye atakwenda anaingia. Lakini kama unakumbuka ametoka ASEC Mimosas akiwa star, Kwa hiyo Yanga ni kubwa kuliko ASEC Mimosas, lazima tulikubali kihistoria. ASEC Mimosas kwa michuano ya Afrika inaweza kawa kubwa, lakini kwa maana ya ukubwa wa timu kama hapa, Yanga ni kubwa kuliko ASEC Mimosas. Yanga ni kubwa kuliko timu aliyotoka Musonda. Kwa hiyo anahitaji kupewa muda. Ndio maana nasema hivi, baada ya mechi 5 afu tumuone ana kitu ataka tuonyesha, kunaweza tukamjadili kwa namna gani, lakini kwa sasa hivi mimi naona kwamba bado ni mapema. Na kuna mtu amenitumia klipu akiniambia huyu mchezaji unayemsema tumpe muda ni kama Ipe tu, kwa sababu alikosa bao lile la kichwa hivi, lakini nikamwambia hapana, mimi bado naona tofauti ya Ipe na huyu. Kwa hiyo tumpe muda Musonda, na nafikiri mimi atabadilika na baadaye kwa msaada kwa Yanga. Lakini kama akishindwa, basi tutasema tunaona hapa alipofikia ameshindwa, basi Yanga wanaweza kufanya jambo jingine.
Lakini unaona kabisa viatu vya Eric Makambo vinaanza kumtosha.
Vinaweza. Mimi sikuona kama sawa Yanga alimwacha Makambo, lakini inawezekana wao waliona wanaweza wakafanya vile. Kwa hiyo hebu tusubiri kwanza, baada ya mechi 5 tutaona wanaweza kuvivaa hivyo viatu au vimeshamshinda mapema, kwa sababu hata Makambo na yeye nafikiri hakuwa na msimu mzuri kama ambavyo alivyokuwepo hapa awali, kipindi kile alifunga mabao nafikiri 17. Kwa hiyo kwenye mpira mambo haya yanatokea, unaweza ukaenda sehemu mambo yakakataa, ukaenda sehemu mambo yakakubali. Hebu tusubiri baada ya mechi 5. Mimi mkija zifika mechi 5 hana bao hana nini, tunaweza sasa tukaanza kujadili kutokea hapo kuona way forward yake inaweza ikawa vipi.
Lakini pia una matamanio ya kumuona beki kisiki Mamadou Doumbia.
Nimemwona Doumbia sifa amepewa nyingi sana, lakini mimi nilimfuatilia nikaona ni defender mzuri, lakini sio defender mzuri hivyo kama ninavyotaka kuelezwa, jitu katili, jitu hatari, jitu la kutisha, jitu la kusikitisha, lakini ni beki mzuri, ni mchezaji mzuri ambaye naamini sasa ana kazi ya kuja kukop na viungo wa Yanga, mabeki wa pembeni, kipa wake bahati nzuri ni raia wa Mali kama yeye, ili aweze kuwa msaada kwa Yanga. Lakini hofu yangu ilikuwa inakuja kwangu sasa, kama Doumbia anakuja Mwamnyeto inakuwaje? Sasa hivi tu yenyewe hivi analazimika kukaa benchi. Doumbia akija ndio Mwamnyeto tumsahau, kapteni wa Yanga, kapteni wa timu ya taifa, si ndio? Wale wachezaji wasaidizi kama captains, lakini itakuwaje? Ndio kitu nimekuwa nikikifikiria muda mrefu, lakini hebu acha aje Doumbia alafu tuone nini kitafuatia. Ile inawezekana ikamuinua Mwamnyeto kutokana na ushindani utakao kuwepo, akaamua naye kushindana, akarudi tena kwenye kiwango chake, ikawa ni bora zaidi. Kwa hiyo naamini nilivyomuona anacheza, naweza nikasema ni beki ambaye anaweza akatoa msaada kwa Yanga, lakini lazima tumuone anacheza, kwa sababu ligi kuu Tanzania bara kama unakumbuka, hata Enoch Inonga Baka alilazimika kusubiri Simba, alikaa benchi, baadaye taratibu akaanza kuonesha alichonacho. Kwa hiyo huenda na Doumbia akaja akaanza vizuri au akaanza kwa wakati mgumu. Football iko namna hiyo.
Kuna story kwamba Jobu huenda mwakani asionekane Yanga kwa kile ambacho kinadaiwa ni issue ya kimaslahi. Washauri Yanga.
Kwanza kama wanasema hivyo tusubiri, kwa sababu hatujamsikia Dickson akisema au Yanga akisema. Lakini mimi naamini Dickson bado ana nafasi ya kuichezea Yanga, na maslahi ni jambo zuri la msingi, lakini na pia hapaswi kuwa na papara kama itatokea hivyo. Kwa kama itatokea, mimi naamini Yanga wana nafasi ya kukaa na Dickson wakazungumza naye na ikiwezekana kumuongezea maslahi, lakini mchezaji kama maoni yangu mimi anastahili kuendelea bado kuitumikia Yanga kwa sababu ana nafasi ya kucheza michuano ya kimataifa na kujiimarisha kwa ajili ya kuichezea timu ya taifa.
Tumalize hili, waweke sawa watazamaji ambao wana hofu kubwa na wana maswali mengi kuhusiana na Feisal. Shirikisho limeruhusu Feisal, lakini Feisal haonekani Yanga na Yanga hawatoi chochote kuhusiana na Feisal, amerejea ama hawako naye chochote, hakuna taarifa hiyo. Una nini la kuambia watazamaji ambao au mashabiki wa Yanga ambao bado wana maswali?
Kwanza shirikisho halijamrudisha Feisal Yanga. Umemrudisha kamati ya hadhi za wachezaji ya shirikisho, si ndio? Kwa maana ya ile ni kamati huru unajua. Kwa hiyo sio shirikisho, sio TFF, ni kamati ya hadhi za wachezaji ambayo imefanya branda, ambayo imefanya maamuzi ambayo mimi naona sio sahihi. Kwa maoni yangu mimi ni maamuzi ambayo hawezi mtu anayevunja mkataba ukamng'ang'aniza akae pale pale. Kwa sheria mimi nimesoma zile sheria za FIFA, naona Feisal kama waliona amekosea alipasa kuadhibiwa. Adhabu yake inaonekana ni miezi 4 hadi 6 plus kama ni mkataba ule unapigiwa hesabu kuna faini anaweza akatozwa kama vile compensation, lakini kumrudisha pale pale aendelee kucheza wakati hataki na yenyewe inaonekana sio sawa sawa. Na kwa maoni yangu mimi, kwa nilivyosoma zile sheria na maoni yangu, naona haikuwa sawa sawa, lakini kina Feisal na wanasheria nafikiri wamefanya review na nimeona hizi taarifa za kwamba mwanasheria na mshauri wa kisheria atakwenda pale atakuwa ni Fatma Karume. Maana yake kesi bado inaendelea. Sasa tao Yanga wakisema anarudi, watasema anarudi vipi? Kwa sababu Feisal Bado hajamaliza ile kesi, yani anapinga kile ambacho kimetolewa kama hukumu. Kwa nafikiri mpaka kesi itakapoisha tena sasa, kama msisitizo utakuwa ni ule ule wa kamati kwamba Feisal bado anatakiwa kurudi Yanga, hapo sasa ndio anatakiwa kurudi kazini. Lakini sasa hivi wakati una kesi naye atarudi kazini kivipi mtu akakushtaki au umemshtaki naye anajitetea? Kwa hiyo nafikiri ungeniambia ni ushauri, wafanye mapema ili imalizike, ili ijulikane kama Feisal anatakiwa kurudi hiyo Yanga au Feisal sasa anatakiwa kutozwa faini au Feisal ameshindwa anaweza akaenda popote anapotaka. Kwa sababu Feisal pia ni mchezaji ambaye ukiachana na Yanga tunamtegemea kama taifa. Mara nyingi nyinyi mnamuita Zanzibar Finest, mimi namuita Tanzania Finest. Kwa sababu ndio mchezaji wa kizalendo ambaye sasa hivi yuko kwenye kiwango cha juu sana na anafanya vizuri sana. Na hata Yanga sasa hivi wanamkosa.
Unahisi kamati ilitumia sheria gani ama kanuni gani kusema Fei ni mchezaji wa Yanga?
Walielezea pale, lakini ona wametumia kanuni za transfer. Yaani kama ni mchezaji anayehamishwa. Lakini Feisal yeye hahamishwi. Feisal alikuwa amevunja mkataba yeye na anasema kwamba amenyanyasika pale Yanga. Kwa hiyo nafikiri wanaweza wakaliangalia upya kupitia review na wakatupa matokeo ambayo tunaamini atakuwa ni sahihi. Waangalie Yanga wanastahili haki yao, lakini kama mchezaji pia naye anastahili haki yake. Kwa hiyo tunawaachia kamati ili walifanyie kazi kwa usahihi zaidi kwa kuangalia vipengele vyote, na vizuri wakaangalia kwenye termination, wasiangalie kwenye transfer kwa sababu hakuna transfer kwenye swala la Feisal.
Na issue kwenda CAF ama CAS kwa wanasema TFF na kamati imeshatoa maamuzi. Unaenda CAF, una CAS si lazima wachukue kile ambacho kimetolewa na kamati ndicho nao waweze kutoa nao hukumu yao.
Hata sio kweli. Aliyekwambia hivyo naye kidogo sheria hazijui. CAS wanaangalia kama leo unaona amefanya review, CAS watachukua, wataangalia zile hukumu, mchezaji amesemaje, sababu ni nini, mkataba wa mchezaji na klabu unasemaje. Wao watafanya maamuzi yao. Kama wataona kamati ilipatia, watasema kilichotolewa na kamati kilikuwa sahihi. Lakini kama kamati iliyokosea, CAS wana uwezo wa kutengua maamuzi ya kamati. Sio kweli. Kwa hiyo anaweza kaenda CAS kama review hii hata alizishwa nayo, anaweza kaenda CAS, maana baada ya review ni CAS. Angeweza kuamua kwenda CAS bila kupeleka review. Lakini sasa kapeleka review kwenye kamati, kama kamati itaendelea kuweka msimamo ni ule ule, sasa ana nafasi ya kwenda CAS. Kwa hiyo CAS inaweza kuamua tofauti na kamati.
Unaweza kuwashauri Yanga ki fair play, wanaweza kuachana na Feisal na kuendelea na maisha mengine, ama wanatakiwa kumng'ang'ania huyo Feisal wao?
Kumwachia aende, sasa alikuwa pale wameshindana naye. Kama sasa hivi anatakiwa kumwachia aende, concentrate na michuano, concentrate na wachezaji wao waliokuwa nao, na wamshukuru Feisal kwa kizuri alichowafanyia. Feisal awashukuru Yanga, basi yeye akaendelee na maisha yake. Kwa sababu Feisal hakuwepo Yanga kwa ajili ya kukaa milele. Na kama Yanga wangekuwa wanamhitaji milele, maana yake wangeweza kumsikiliza, kwa sababu kama mtu ameamua kuondoka, maana yake kuna vitu vimemchosha. Hakuna anaondoka tu. Lazima atakuwa amezungumza kitu na imeshindikana bado kufanyiwa kazi, ndio maana ameamua kuondoka. Kwa hiyo nafikiri wangempa nafasi kijana aende akatafute sehemu nyingine kama changamoto, maisha yake yaendelee.
Bosi, niseme asante kwa timu yako bwana.
Asante sana.